Niwashukuru sana wananchi wote waliopata nafasi ya kuja kutembelea maonyesho haya. Ni imani yangu kuwa sekta ya kilimo itaendelea kufanya vizuri ili kuimarisha sekta nyingine kama vile sekta ya viwanda, sekta ya utalii na biashara katika kuimarisha uchumi wa nchi yetu. Ndugu wananchi, nimefurahi sana kuona kauli mbiu ya mwaka huu isemayo kilimo ni utajiri, tunza amani, tulime kibunifu. Kauli mbiu hii inalenga kutukumbusha kuwa wabunifu katika shughuli zetu za kilimo kwa kutumia teknolojia ya kisasa na pembejeo za kilimo zenye ubora ili tuweze kupata tija zaidi katika kilimo. Vile vile kauli mbiu hii inatusisitiza kuhakikisha suala la amani tunalipa kipaumbele, kwani ndiyo nyenzo muhimu inayowezesha wananchi na taifa kwa ujumla kuweza kuendelea na shughuli za kiuchumi, kisiasa na kijamii, na bila ya amani hakuna shughuli zozote za maendeleo ambazo zinaweza kufanyika. Hivyo ni wajibu wetu kuilinda amani na mshikamano wetu ambao ni tunu ya taifa letu na msingi muhimu wa kuleta maendeleo katika sekta yoyote duniani. Ndugu wananchi, serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kupitia ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020-2025, Dira ya Maendeleo ya Zanzibar ya mwaka 2050, miongozo na mipango mbalimbali, imekuwa ikichukua juhudi katika kuhakikisha suala la uzalishaji kupitia kilimo linaendelea kuimarika. Miongoni mwa juhudi hizo ni pamoja na kuimarisha miundombinu ya umwagiliaji katika mabonde 7 ya mpunga ikiwemo bonde la Cheju na Kiboko kwa Unguja na Mlemele kwa Pemba yenye ukubwa wa hekta 2300, miundombinu ambayo imeongeza tija katika uzalishaji wa mpunga kutoka wastani wa tani 3 kwa hekta hadi kufikia wastani wa tani 8 na 11 kwa hekta kwa mwaka. Sambamba na hayo, serikali inakusudia kujenga vituo vya kisasa kwa wakulima, vya kisasa kwa kila wilaya ambavyo vitatumika kusambaza mbinu za kisasa za kilimo, mifugo na hata misitu kuanzia uzalishaji hadi usarifu wa mazao, ambapo makubaliano ya awali yamefanyika na kampuni ya Uingereza ambayo itajenga vituo hivyo, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa mpango wa mageuzi ya kilimo ya mwaka 2025 2030 ambao nimeuzindua leo hii ili uanze kutumika rasmi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais aliridhia, na sasa hivi wakulima wote wa Zanzibar wanaendelea kufurahia matunda yanayotokana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kupata pembejeo ambazo zinapatikana kwa njia ya ruzuku nchini kote, na pembejeo hizo ziko salama au ziko rafiki na mazingira yetu. Mheshimiwa, hili linafurahisha sana, na tunaendelea kumwomba Mheshimiwa Rais kwa maoni na maelekezo ya wakulima wetu ambao tunawasimamia, wanaomba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iendelee kuziendeleza huduma hizi pasina kukatishwa, kwa sababu tukikatisha gharama za uzalishaji zitaenda kuwa ngumu au zitakuweza kuwa kubwa, hatimaye uzalishaji utakuwa mdogo. Kubwa zaidi kwao, changamoto kubwa ambayo tunaendelea kukabiliana nayo ni mabadiliko ya tabia nchi, ambao sasa tunakwenda katika kuangalia kilimo cha kisasa ambacho kinatumia rasilimali pembejeo ambazo ni rafiki na mazingira, lakini vile vile utunzaji wa misitu pamoja na wanyamapori na mambo mengine kama hayo. Lakini changamoto inayotukabili sasa hivi kubwa ni wizi wa mazao na mifugo kwa wakulima wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo sisi kwetu kama Wizara ya Kilimo tunashukuru sana sana sana, hususan washirika wetu wa maendeleo wale ambao wametajwa kutusapoti kwa njia moja ama nyingine, ikiwemo Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa chini ya uongozi wa mkuu wa mkoa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa kazi kubwa za kuimarisha ulinzi katika eneo hili.
Naitwa Naima Saidi Shame, ni meneja wa NMB kanda ya Zanzibar, naangalia matawi ya Unguja na Pemba. Kwenye maonesho haya ya 9 ya Nane Nane kwa upande wa Zanzibar, NMB tumeshiriki, lakini pia tumekuwa wadhamini kwenye maonesho haya kama ambavyo tunakuwa tunafanya kila mwaka. Kwa hiyo ushiriki wetu umeunganisha pia pamoja na udhamini na mikopo maalum ya kilimo.
Mikopo ya aina tofauti tofauti, nategemea we ni mkulima wa aina gani, ni mkulima mdogo, ni mkulima wa kati, ama ni mkulima mkubwa. Na kilimo kwa NMB ni sekta pia ya kipaumbele, tunaiangalia kwa sababu kama tulivyosikia kwa upande wa Zanzibar kilimo inasaidia GDP kwa asilimia 23.4. Kwa hiyo tukiangalia ni kubwa sana, kwa sababu Zanzibar kuna sekta nyingi sana. Sasa kama kuna sekta ambayo inachangia asilimia 23, kwetu sisi tunaitolea macho zaidi na tunaamini inaenda inafanya makubwa zaidi. Kwa hiyo mikopo yetu ya kilimo imegawika sehemu tofauti tofauti. Unaweza kuchukua mkopo wa pembejeo, unaweza kuchukua mkopo wa fedha, inategemea na wewe unataka kufanya nini, lakini unaweza kuchukua asset. Mfano unaweza kuchukua trekta, unaweza kuchukua boti, unaweza kuchukua mashine, unaweza kuchukua chochote ambacho unahisi mimi hichi kitaenda kunisaidia, na nafuu sana. Asilimia 9 tu kwa mwaka ndo ambayo inaweza ikakusababishia wewe uondokane na kilimo kile cha jembe, lakini uende na kilimo kile ambacho kinaenda kuletea manufaa zaidi. NMB kama nilivyosema, NMB ni jungu kuu. Na tukisema ni jungu kuu, chochote ambacho unakihitaji unakipata ndani ya NMB. Mbali na mikopo, sisi tunakuwa tunatoa elimu mbalimbali, elimu za aina zote, lakini pia tunaangalia wakulima nini ambacho anakuwa anakihitaji. Unawezekana unalima lakini hulimi kwa ajili ya kupata faida. Inawezekana unalima lakini hulimi kwa ajili ya kufanya biashara. Kwa hiyo sisi tunakuweka, tunakuelimisha kitu gani ufanye, mbinu gani ufanye ili utokane na hapa ulipo ili uweze kuenda mbele zaidi. Lakini si hilo tu, tunaangalia hata vikundi. Pengine mmoja mmoja huwezi kukopa, mmoja mmoja huwezi kujiendeleza, lakini mnajikusanya vikundi. Kupitia vikundi tunakuja tunawapa elimu, lakini baada ya elimu sasa ndo pale tunaenda kuwawezesha zaidi.